Dada, vipi mbona unapiga kelele nipo kule nasikia?
Ni ndoto tu. Hamna kitu.
Ndoto? Ni ndoto gani hiyo?
Nimeshakwambia ni ndoto tu. Unaendelea kupeleleza unataka nini?
Lakini dada, kumbuka mimi ni mdogo wako. Unapaswa kuniambia kile kinachokukabili wewe. Sasa ukiwa kwenye hali hiyo, nani atakayekusaidia kama sio mimi hapa nyumbani?
Nimeshakwambia ni ndoto tu. Hata nikikwambia haitasaidia chochote. Ngoja kwanza niende kwa Royo.
Jini kinyamkela jini mbago. Eh, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Ah, yugi zoea, yugi. Zoea, yugi zoea, yugi mama. Zoea, yugi zoea, yugi.
Royo mwenye mkuu. Usalama ushakuwa sifuri.
Naelewa kila kitu. Ameshatoka kifungoni, amerudi. Na haya yote ni baada ya wanadamu kuvunja agano, na ndio maana yametokea haya yote. Na hivi ninavyozungumza na wewe, hatakiwi binadamu yeyote yule kwenda mtoni kuchota maji, maana litakalomkuta hilo ni la kwake.
Sasa maji tutapata wapi mwenye mkuu?
Wacha kurukutanta mantetele, maji na uhai wako bora ni nini?
Usalama wangu ndio bora.
Basi baki katika ubora wako.
Sawa. Nimekuelewa mwenye mkuu.
Tekelo mama, oh wamkoma, tekelo mama. Wankoma tekelo mama, oh wankoma tekelo mama. Wankoma.
Dada, vipi huko ulikotoka? Kwema kweli?
Kwema. Japo kuna mtu nakutana naye njaa limenikumba, ila sio mbaya. Ila naomba unisikize kwa umakini. Kuanzia leo hii sitaki kukuona unatoka hapo unaenda mtoni. Hata uwe na kiu cha kiasi gani, naomba utulie hapo nyumbani.
Sasa dada, wewe unavyosema hivyo, umefikiria kana kwamba hapa shughuli za nyumbani haziwezi kwenda bila maji? Tutapika vipi? Tutafua vipi? Tutakunywa nini? Alafu hapa nyumbani hatuna bomba wala kisima. Sasa unavyoniambia mimi nisiende mtoni unanichanganya. Ungeniambia sababu ni nini?
Shida yako wewe ndio hiyo. Ukishaambiwa kitu unataka upeleleze kama mpelelezi. Nishakukuzuia kwenda mtoni wewe? Si ndio kwanza leo? Sasa unatakiwa ujiongeze kwenye kichwa chako. Kwa nini nakukataza na maana yangu? Na ukienda kule usirudi katika hii nyumba. Litakalo kukuta usije ukaniambia na usije ukarudi hapa nyumbani.
Alafu kuna muda ulikuwa umelala pale nje. Ulipiga kelele, mimi nilikuuliza, vipi mbona unapiga kelele, ukaniambia ni ndoto. Na ukaondoka hapo ukaniacha mimi sielewi chochote.
Alafu tena sasa hivi umetoka huko ulikotoka umerudi hapo unaniambia mimi nisiende mtoni. Yaani nakuwa sikuelewi. Ungefunguka tu, shida nini?
Sasa nishafunguka kwamba sitaki ufike mtoni. Na endapo ukienda, balaa litakalo kukuta usinihusishe. Kama sasa hivi una kiu, chukua dafu kunywa kitakata.
Mke wangu. Mke wangu. Nini shida kwani? Maji, maji. Mke wangu amka. Amka, maji haya hapa. Kunywa kidogo, kunywa kidogo. Kidawa, nataka unieleze kuna kitu gani ambacho kimefanyika mpaka leo hii tunaweza kupata madhara katika kijiji chetu.
Kwani kuna nini Mwarabu? Mbona sikuelewi?
Mke wangu amefariki baada tu ya kunywa maji ya mtoni.
Mkeo amefariki?
Unashangaa kitu gani ikiwa unajua kila kitu kinachoendelea wewe? Eh?
Lakini nilikwambia tatizo lako wewe ni mbishi sana. Watu wote hapa tumeambiwa kwamba kwenye ule mto tusiende, tusisubutu kuchukua hata tone la maji. Sasa nini umefanya?
Hata kama unadhani tungeishi vipi ikiwa maji ni uhai kwa kila kiumbe kilichokuwa hai?
Lakini tuliambiwa Mwarabu. Sasa kwa nini umevunja maagano haya?
Nilishakwambia, lakini huu ushirikina wenu utatuletea madhara. Sasa naomba unisikilize. Leo nataka mguu wako, mguu wangu, mpaka kwa huyo mpuuzi wako akanieleze leo ni kitu gani ambacho amekifanya mpaka leo hii inapelekea mke wangu anapoteza maisha. Twende sasa hivi.
Wewe unataka nikupeleke?
Hilo sio swali, ni jibu ambalo lipo wazi mpaka dakika hii.
Sawa, twende.
Hivi nilichokuwa nawaeleza mlisania ni utani na masiara, si ndio? Niliwaambia ni marufuku kwa mwanakijiji yoyote yule kwenda kuchota maji katika ule mto, lakini nyinyi masikio yenu mmetia nta, hamkutaka kusikia la mwadhini wala la mnadi swala. Labda nikwambieni kitu kimoja, hatakiwi binadamu yoyote yule kwenda kuchota maji katika ule mto mpaka idhini itoke kwangu. Na hii ni kutokana na agano tuliloliweka msilolijua. Ule mto ni mto majini, unamilikiwa na majini, na ndiyo maana ni marufuku kuchota maji.
Hii inawezekana vipi Mwinyimkuu? Kwa hiyo nyinyi mnataka sisi tuishi vipi sasa ikiwa ule mto ndio chanzo cha sisi kupata maji pale? Eh? Mnajua nyinyi huu taratibu mlioweka huu na hizi mila zenu ndio chanzo cha haya yote yanayotokea hapo. Hebu niambie sasa, huu mwisho wake ni nini hayo yote? Eh?
Wacha kuru kutanta mantetele, mwisho wake ni kuto kuchota maji mpaka idhini itoke. Na nikwambie tu, ili mke wako aweze kurudi na kupona kabisa, basi wewe unatakiwa ufe.
Yaani mimi nife tena na mimi? Mumemuua mke wangu bado haitoshi, si ndio? Hili haliwezekani.
Kwa hiyo
Vipi kaka, kwema utokapo huko?
Sio kwema dada yangu. Hapa kwenyewe nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Dada, mke wangu amefariki.
Mke wako amefariki?
Ndiyo dada yangu. Na baada ya kifo chake nimejaribu kwenda kwa Royo Mwinyimkuu. Alichonijibu yeye mwenyewe ndiye anayejua.
Na mwili wa marehemu uko wapi?
Yaani hicho ndicho kinachoniumiza kichwa. Na ndiyo maana nikataka kuja nyumbani kwako, kwa sababu niliporejea nyumbani mwili wa mke wangu sikuukuta.
Kwani chanzo ni nini?
Mke wangu alizidiwa sana na alikuwa anahitaji maji. Nikaamua kwenda kumfuatia maji mtoni. Baada tu ya kumnywesha, ikawa ndo chanzo cha kifo chake.
Haya yote kaka umeyataka mwenyewe. Kwenye kikao cha mwisho ulikuwepo kabisa. Tulipewa onyo kwa kila mwanakijiji kwamba tusichote maji kwenye ule mto.
Sasa dada yangu, unadhani mimi ningefanya nini? Eh? Ikiwa unatambua kabisa hatuna chanzo kingine cha maji zaidi ya ule mto. Ila nisize nikwambie dada, mimi sitakubaliana na hili. Nitawaonyesha.
Hivi Mwinyimkuu, haya mambo yanayoendelea katika kijiji unaona yako sahihi kweli? Haya matatizo yote yanatokana na uongozi wako wewe. Watu wanakufa, watu wanapotea katika mazingira ya kutatanisha, tunashindwa kuelewa katika hiki kijiji. Sasa naomba unisikize kitu kimoja. Wanakijiji tunaomba ujiuzuru kabla hatujakuzuru.
Kijana, hicho unachokizungumza Umekitafakari kwa kina au unaongera ongera tu? Nisikilize nikwambie, siku zote mdomo mponza kichwa.
Hiki ninachokizungumza ninakijua. Najua wewe na wenzako mmekula kiapo cha kafara ya damu katika ule mto. Sasa basi, naomba ufanye linalowezekana kabla matatizo hayajaendelea kutokea katika hiki kijiji. Pole sana mwanangu. Lakini nakumbuka nilishakwambia usiende kuchota maji katika ule mto. Ubishi wako umempoteza mke wako.
Hivi ndugu yangu, haya maisha tutaishi mpaka lini? Eh? Inatakiwa tufikie wakati tuwe huru basi, tuishi kwa amani, tufurahie kijiji chetu, lakini sio hivi tunavyoishi sasa. Yaani kila kukicha, mara hili mara lile, utafikiri kijiji sio cha kwetu. Na mpaka muda huu ninavyoongea na wewe, sijui hata mwili wa mke wangu uko wapi.
Naomba unisikize kitu kimoja mama. Kijiji chetu matatizo yote yapo mtoni. Hivyo basi mwili wa mke wako wewe utakuwa mtoni. Lakini pia naomba uzingatie kitu kimoja. Wahi mtoni haraka iwezekanavyo ukautafute mwili wa mke wako. Ukichelewa utaliwa na wadudu. Tutakosa mwili wa kumpumzisha.
Ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Nitafanya kama unavyoniambia. Tutaonana baadaye.
Sawa. Pole sana.
Haya hayakuwa makubaliano yetu. Sasa kwa nini umekwenda tofauti? Makubaliano yetu ni kafara ya damu za mnyama mwenye miguu minne na si binadamu. Kwa nini umekwenda tofauti na makubaliano tuliyopeana?
Sio mimi, bali ninyi binadamu ndio mlivunja mkataba.
Haya, kivipi?
Kwa sasa sihitaji damu za wanyama, nahitaji damu za binadamu kama huyo alolala chini hapo.
Sasa huyu binti kwa nini umemuua kwa sasa ikiwa muda wa kafara haujafika?
Kwa sababu mumeo alivunja kilichopangwa. Kwa sasa nahitaji damu za binadamu watano, ndio mkataba utakuwa salama.
Mwarabu, unataka kuniambia wewe ulienda mpaka katika ule mto, lakini cha ajabu haukuiona maiti ya mkeo, si ndivyo?
Ndiyo, nilikwenda hadi katika ule mto, lakini sikuikuta maiti ya mke wangu. Na nikwambie kitu kimoja tu, siwezi kukubali maiti ya mke wangu ipotee hivi hivi.
Mimi labda nizungumze kitu kimoja Mwarabu. Unajua sisi ni wakubwa eh? Na umri umeenda. Alafu kuna baadhi ya vitu unaweza ukasema labda vile Mungu hanitakii yaliyo mema mimi kwa upande wangu. Lakini haya mambo mengine tunayataka wenyewe wanadamu. Yaani wewe umeshaambiwa katika huu mto hautakiwi uende ukachote maji. Wewe kama mtu mzima na unalijua. Kwa sosi ya haya matatizo wewe ndio sababu Mwarabu. Kitu gani kimekufanya uondoe ngwangwala zako uende mpaka katika ule mto ukachote maji, ihali ya kuwa unajua kabisa kwamba hairuhusiwi? Hivi uliwaza nini Mwarabu? Alafu leo hii unakuja unatulalamikia sisi kama vile hatuna akili, au unatuona sisi ni watoto sijui. Una akili sawa sawa ndugu yangu?
Sasa Kibonge Mayele, wewe unadhani mimi ningefanyaje? Eh? Ikiwa unatambua kabisa kijiji chote hiki tunategemea ule mto. Na kibaya zaidi sasa, mke wangu alikuwa kwenye hali mbaya. Unadhani mimi ningefanya nini? Eh?
Wewe usijitetee wewe. Wewe unafikiri mimi sina matatizo? Au unafikiri katika hiki kijiji wewe peke yako ndo una shida, wengine hawana shida? Hata mimi na ya kwangu na vitu kibao ambavyo natakiwa nivishawishi au nivitumie kupitia ule mto, lakini siwezi. Lazima nifuate protocol na utaratibu wa kijiji. Wewe umekurupuka, alafu unakuja kusema oh, sisi nitafanya maamuzi magumu. Haya unayazungumza wewe, na kaa ukijua hicho ambacho nakisababisha hakuna mtu yoyote ambaye atakusaidia. Nisiwe mnafiki katika hili. Umeyabananga mwenyewe, inabidi wewe mwenyewe uyamalize.
Mimi nadhani wewe umeshaungana nao, na ndio maana wewe haupo upande wangu mimi. Sasa ama zao ama zao, siwezi kukubali mke wangu apotee hivi hivi. Nitaondoka na kichwa cha Mwinyimkuu.
Hayo ni ya kwako, yani hayo ni ya kwako, na hicho ambacho nakitafuta mama yangu, nisiwe mwongo, utakipata. Huu ndio ukweli, hakuna atakaye kuacha. Kama unajivunia misuli yako hiyo, utafeli. Tupo hapa, fanya ambacho nakiweza, tupo hapa. Mimi ndo nakwambia. Si unaniambia mimi nimeungana nao? Sawa, na nitaungana nao kweli. Mshenzi wewe. Wewe kumbe una adabu wewe. Chizi wewe. Fanya sasa.
Karibu mama.
Mwenye mkuu, kumbuka siku zote moto hauzimwi kwa moto, bali moto huzimwa kwa maji. Na siku zote mwenye kilanga huwa hapewi pole.
Unamaanisha nini mama yangu?
Hivi unaweza kuniambia mtoto wangu aliko? Kwa maana ana siku ya tatu tangu aende mtoni hajarudi.
Wacha. Tatizo lenu nyinyi sio waelewa. Nilishawaeleza juu ya ule mto na maagano tuliyowekewa. Haruhusi mwanadamu yeyote kwenda kwenye ule mto, lakini nyinyi mnakaidi. Siku zote mkaidi afaidi mpaka siku ya Idi. Na mimi sijui mtoto wako alipo.
Sawa, lakini tutaishi kwenye hichi kifungo mpaka lini? Sasa naomba unisikilize kwa makini.
Asiporudi nyumbani mwanangu, utaujua uchungu wa leba upoje.
Vanessa. Nini mdogo wangu nini? Dada, nakufa. Nini shida mdogo wangu, niambie nini shida?
Dada.
Unataka nini?
Maji.
Maji. Nisubiri. Ngoja nikaangalie ndani maji. Maji hamna mtoni. Mdogo Vanessa. Nisubiri sawa? Ngoja niende kwa Loyo nikakuletea maji sawa? Nisubiri mdogo wangu.
Mwenye mkuu, naomba unisaidie. Mdogo wangu ana hali mbaya sana na hata sijui nafanyaje.
Anasumbuliwa na nini?
Kiu cha maji kimemkamata na nyumbani kwetu hakuna hata tone la maji. Na ndio maana nimekuja nyumbani kwako, kama kuna maji unisaidie nikampatie.
Kidawa, hata mimi hapa ndani sina hata tone la maji. Na hivi ninavyozungumza na wewe nimetokea Mtobajini, lakini majibu niliyopewa kule yameninyong'onyesha hata mimi. Anasema ya kwamba watu wamevunja agano, na ndio maana haya yote yanatokea, na amenipa masharti, lazima wafe watu watano, na ndio maana kila mwanaimaya anashikwa na kiu cha maji. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, naomba uvumilie, mdogo wako atarudi katika hali yake kama kawaida.
Hapana, haiwezekani mwenye mkuu. Siwezi tena kushuhudia mdogo wangu akiteketea, ingawa maji najua wapi yanapatikana.
Koro kutanta mantetere, unataka kufanya nini?
Kwenye hili tena mwenye mkuu, siwezi kuwa mvumilivu na siwezi kuendelea kuvumilia.
Nisikilize, usithubutu kwenda mtoni kuchota maji, utampoteza mdogo wako.
Hiko hakiwezi kutokea kwa kuwa yeye sio Mungu na wala yeye si chochote hapa. Najua mdogo wangu hatopoteza maisha kwa sababu ya maji. Nitajua nini cha kufanya.
Mama Amina. Mama Amina. Mama Amina. Muda wote uko wapi? Amina yuko wapi naye?
Ni masaa matatu sasa toka nimtume mtoni, hajarejea bado.
Umemtuma mtoni? Wewe unajua matatizo ya mtoni wewe. Mama Amina, nini unachokifanya wewe? Au umeamua kumpoteza mwanangu sasa? Unataka kumtoa kafara? Mtoni mshaambiwa watu wasiende. Watu wasifike eneo la mtoni. Sikiliza nikwambie. Kitendo ulichokifanya naomba usikirejee tena.
Kosa langu kitu gani mimi? Si atarejea tu yule mtoto ikifika muda.
Ah, atarejea au usimtume tu yule mtoto. Matatizo ya mtoni tunayajua au huyajui wewe? Sikiliza nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kumtuma mtoto mtoni.
Hivi wewe mwanamume uko vipi? Ningekuwa simpendi mtoto wako ningempa chakula, angekuwa nakaa hapa. Mbona unapenda kunisema vibaya mara yote? Eh? Ukifika muda atarejea. Na maana mimi naenda nikamtoe kafara au?
Kama ungekuwa unampenda usingemtuma aende kule. Sasa nakwenda kumtafuta mwanangu, kama asipopatikana utaondoka wewe humu ndani.
Kutoka hapa sitoki, iwapo vyovyote na iwe. Kila anachokifanya kibaya, kila anachokifanya kibaya. Ah.
Mwinyi mkuu, katika watu ambao wanafuatilia falsafa zako ni mimi. Katika watu katika hiki kijiji ambao wanakuheshimu ni mimi Mwinyi mkuu. Na ukiona hata hii minazi madafu ndani yanakuwa hayana maji, basi ujue hiyo ni kazi yangu mimi. Na toka usiku wa manane napanda juu ya minazi, nashusha madafu na kunywa maji mimi kama mimi, lengo na madhumuni kwa ajili ya kujistiri au kujitetea na afya yangu. Lakini kuna vitu hapa mimi sivielewi. Wewe umetoka hii njia hii, na hii njia ni njia ya mtoni Mwinyi mkuu. Hii imekaaje? Hebu nifafanulie katika hili, kwa sababu haya mambo yamejitokeza baada ya wewe utawala wako. Yaani ulivyoanza kutawala wewe tu katika hiki kijiji ndio kukaja mambo mengi, mara ya maji msifanye hivi, mara sijui msikate kuni huku, yaani vitu ni vingi. Sasa katika hiki ambacho nimekiona, mimi ni mtu mzima bwana, sisi wote ni wakubwa. Hebu nifungue macho, nitoe matongotongo, hii imekaaje? Manake sije ikawa sisi tumelala usiku alafu mwenzetu unatoka unakwenda unakunywa maji, alafu ukija hapa unasema msiende mtoni, msinywe maji. Hebu jaribu kunielekeza katika hili, maana mimi binafsi sielewi hapa, kwa sababu katika maisha yangu yote tangu nizaliwe, hata hizo za Ramadhani unafunga kuanzia asubuhi mpaka saa 12:30. Baada ya hapo kidini, yani hiyo kidini inaruhusiwa kunywa maji kifungua kinywa. Sasa binadamu gani ambaye anaweza akakaa ndani ya siku 3-4 bila kunywa maji? Ni yani mwana wa nyai huyo? Hebu niambie.
Mayele, umetumwa?
Hapana, mimi sijatumwa, lakini sijaikawa wewe ndio unatutumikisha Mwinyi mkuu.
Na ndio maana nikataka kuyajua haya yote, wala sio kwa ubaya. Ni katika mtu ambaye anakuheshimu na pia anakusikiliza. Mimi ni miongoni mwa wafuasi wako. Kwa hiyo naomba chonde chonde, hebu nifumbue macho katika hili nijue. Mimi ni mtu mzima, najua kila kitu kibaya na kizuri, na ukiniambia siwezi nikatangaza. Kama ni siri basi iwe hata siri ya uba. Hebu niambie hii imekaaje?
Hii imekaa vibaya na bado haijatulia. Mayele, nikwambie tu, usipende sana kuwa mdadisi mdadisi, ila kama utataka kujua kila kitu ambacho kinachoendelea, njoo nyumbani.
Mimi nije nyumbani kwako?
Ndiyo, na usije ukarudia tena kupita hii njia, maana hii njia wanapita watu walioruhusiwa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Katika watu ambao wanakusikiliza kama nilivyokuambia ni mimi. Kwa hiyo kama nimekuelewa, nilikuwa na ombi moja. Unajua mimi ni binadamu na nyongo yangu, kuna mahala itafika nitachoka. Kwa hiyo sitaki nizungumze mengi nikaonekana na boa. Mimi nimekuelewa na nyumbani nitakuja, wala hakuna shida.
Mbona hai hai, kuna nini?
Amina.
Amina amefanya nini tena?
Amina amedondoka, na jinsi nilivyomuona inaonekana amepoteza maisha.
No, naomba nipeleke, twende.
Hapana, siwezi kushuhudia tena hayo.
Mbona umeniita alafu umekaa kimya, unamaanisha nini? Kuna tatizo?
Hivi hili ni penzi la aina gani? Toka tuanzishe mahusiano yetu mimi na wewe ni mwaka sasa, kila siku ni miahadi. Hivi unajua kwamba ngoja ngoja yaumiza matumbo? Hivi ni mwanaume gani anaweza kuvumilia hii hali?
Gamba, naomba univumilie. Najua hali gani ambayo unapitia. Mimi sio kwamba napenda, lakini ipo siku utavuna ulichokipanda. Nivumilie tu mpenzi wangu, unajua nakupenda.
Hata kama unanipenda usingenifanyia hivyo. Hata tu kidogo eh? Hata nusu saa tu unapata nafasi kuja kukaa na mimi eh? Inakokwenda huko ile penzi itavunjika. Nisikilize Shisha, hii hali inaendelea, nadhani mzazi wako anaijua. Sasa basi, kuanzia leo kuhusu ndoa, kila kitu, mimi na wewe basi.
Yaani huyu baba huyu.
Lakini baba, hii hali itaendelea mpaka lini? Kumbuka mimi ni mtoto wa kike, itafika stage nitashindwa masharti ulionipa.
Kwa hiyo hicho ndicho kilichokuchelewesha, si ndio? Sasa naomba unisikilize. Ole wako uvunje masharti niliyokupa, na ukienda tofauti utakufa. Mimi nilidhani unakuja na kunambia maneno ya msingi, kumbe unakuja kuniendelezea ushenzi wako hapa. Hebu toka hapa.
Lakini baba, nisikilize hata kidogo basi, mimi ni mtoto wa kike pia nahitaji uhuru.
Shisha, unahisi umekuwa tayari, si ndio? Mpaka unafikia hatua ya kujibizana na mimi. Fata kile nilichokuambia. Sasa na ole wako nisikie kwamba una mahusiano ama umefanya tendo lolote lile, hapo ndo utakuja kunijua mimi ni nani. Toka hapa.
Gamba, mimi najua wewe sio mgeni katika hiki kijiji. Alafu ile familia unaijua A mpaka Z. Matatizo yote yanayotokea katika hiki kijiji yanasababishwa na ile familia. Naomba unisikilize kitu kimoja Gamba. Unajua mwenyewe ukikaa na kutafakari unagundua kabisa kwamba pale mimi sio sehemu sahihi. Pale mimi ni sehemu sahihi. Kosa ndugu yangu, ukisema kila siku naendelee kuongea swala moja, itakuwa sijengi. Ile sio sehemu sahihi kwako. Lakini pia mimi siwezi kuwa mwongeaji sana. Ndio hivyo kama nilivyokuwa nimekuelekeza.
Kaka, mimi niseme tu kitu kimoja. Yule mwanamke nilitokea kumpenda sana, lakini situation ambazo ulionielezea hapa sina budi kusema kwamba inatosha, kwa sababu nikiendelea kung'ang'aniza hili swala ndani ya nafsi yangu nitaumia sana.
Sawa, kama umeona iwe hivyo, na uamuzi wako sio mbaya, nikupongeze kwa maamuzi yako. Na mimi hapa siwezi kutia neno la aina yoyote, kwa sababu naweza nikaongea la kwangu alafu mwisho wa siku likawa vingine. Mimi mahusiano nayajua kaka. Sasa hivi hapa naweza nikazungumza neno kwa kuhisi kwamba nawaweka pamoja na nakusababishia wewe mema ya baadaye, lakini mwisho wa siku maneno yangu tunayoongea mimi na wewe yanaonekana mabaya. Nitakwambia umwache saa hizi, afu baadaye huko mmeshikana, mimi napita njia naanza kuwa na aibu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba maamuzi uliochukua katika kichwa chako ni sahihi sana.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Si ndio hilo tu ndugu yangu. Basi fresh.
Sawa,
Ngoja niende. Ila ukiona shida tena usisite kuniambia.
hakuna shida kaka.
Malize hili.
Unamaanisha nini? Na mbona sikuelewi? Mara nyingi mimi na wewe huwa tunakutana katika makazi yako ya milele, kwa maana kule mtoni. Iweje leo unanifuata katika mji wangu? Nini shida?
Kwa sasa nahitaji damu ya mwanao, kwa kuwa mwanao ndio yuko kwenye njia ya kifo.
Damu ya mwanangu? Naomba unisikilize. Hapa kijijini mabinti wapo wengi sana, tuna uwezo wa kuwatoa kafara. Kwa nini sasa iwe binti yangu?
Umepata wapi ujasiri wa kubishana na mimi? Nilichokipanga ndicho hicho kitakachotendeka. Na umlete wewe mwenyewe kwa miguu yako miwili ili kumaliza hiki ninachokitaka. La sivyo nitajua mimi cha kufanya.
Vipi tena? Mbona unaelekea njia ya mtoni ilikuwa tushakatazwa?
Wewe acha tu shoga yangu. Namtafuta huyo mtoto toka nimtume mtoni muda sasa. Na si unajua tabia ya mume wangu, ndoa yangu inaweza ikavunjika.
Lakini shoga yangu, ni hatari sana kwa usalama wako.
Usijali, nitakuwa salama. Kwani shida si mto, ila ni maji ya mto.
Sawa, lakini huwezi kupata kokwa bila kutoa nyama za tunda. Mimi nakupa tu usia shoga yangu.
Ondoa shaka.
Mwanangu, unakimbia unaelekea wapi? Nisikilize nikwambie, kile ulichokiona na kukisikia, usije ukathubutu kuinua kinywa chako na kumwambia mtu yoyote yule. Nadhani utakuwa umenielewa. Njoo. Njoo.
Siku zote mchuma janga ula na wakwao. Nikwambie mara ngapi juu ya huyo mke wako unayemzungumza? Mimi nimeshakwambia mke wako hayupo kwangu na sijawahi kumuona hata mara moja. Sasa nashangara unaposema kama mimi niko na mke wako. Unanitafuta nini sasa?
Mwinyimkuu, mimi sitaki maelezo yoyote. Ninachokitaka hapa ni maiti ya mke wangu tu na si vinginevyo, kwa sababu nimeshaenda kule bondeni, nimezurura sana, lakini sijaona maiti ya mke wangu. Naomba nipatie maiti ya mke wangu nikaipumzishe.
Mimi mke wako sipo naye, na kama kuna lolote ambalo unalihitaji kutoka kwangu, jaribu.
Nisikilize Mwinyimkuu, hivi unadhani mimi nakuogopa au? Mimi siogopi usinga wako wala hizo tunguli zako. Sasa chagua moja katika haya mawili, unipe maiti ya mke wangu nikaizike, au tugawane majengo ya serikali. Yaani wewe uende mochwari, mimi niende gerezani.
Wacha korukutanta mantetele. Hicho unachokisema unajidanganya. Mimi wewe huwezi kunipeleka monchwari, na kama unataka kujaribu, hebu niguse, alafu utaona nini ambacho kitakachokuja kukukuta. Mwarabu, hautakiwi kuniogopa Mwarabu, na kila nikikuangalia na kuona huwa unatamani sana kushenyentwa. Sasa naomba unisikilize. Siku zote kinywa cha mtu mzima kinanuka, lakini maneno yake huwa hayanuki, ni dawa kwako. Sasa naomba uondoke, chukua chepete lako, ondoka.
Unajua mpaka sasa hivi sikuelewi.
Usichokielewa hapa ni nini? Yaani nachukua muda mrefu kukuelekeza jambo moja. Kwa nini lakini?
Dada, mimi siwezi kubadilika katika hilo. Nipo kwenye msimamo wangu ule ule. Siwezi kurudi nyuma.
Huwezi kubadilika. Unaona mimi ni mjinga sana eh? Kwamba mimi akili zangu haziko timamu. Haushangai kwamba mimi mwanzo ndo nilikuwa mtu wa kwanza kulipinga hili swala. Lakini baada ya kufanya research zangu, nimepita huku na huku nikamfuatilia yule binti. Nimeona yule binti anakufaa. Leo nakuja nakaa hapa kitako na kuelekeza, unaona mimi ni mpuuzi, si ndio? Umekuwa eh?
Lakini dada, wewe hujui sababu ni nini mpaka mimi leo nibadilisha. Na mimi siwezi kukuambia sababu yoyote kwamba mimi niweze kurudi nyuma kule.
Naijua mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kurudi nyuma. Nipo kwenye msimamo wangu ule ule.
Yaani usije ukaniambia kabisa jambo hilo. Yaani wewe kama kweli mimi ndo nimekulea hapa, yule binti ndo utamuoa. Yaani wewe umetaka, uwe haujataka. Sijui unanielewa? Sio mjadala na wala sio hoja ya kudiskasi mimi na wewe hapa. Nimekuja hapa kukuambia jambo hili moja. Unatakiwa kumuoa yule binti. Sijui kama unanielewa. Nakupenda sana mdogo wangu. Nafanya haya au nakuelekeza haya kwa ajili yako pia. Na kama hujafanya hivyo, litakalo kukuta tusije tukaulizana hapo. Angalie.
Unajua kitu kingine mimi nashangaa kabisa. Hivi kuna kitu gani kinaendelea? Ah, mimi siwezi kufanya hiki. Mimi nipo kwenye msimamo wangu ule ule.
Mwenye mkuu, agano lenu ndio linaleta haya madhara. Mpaka leo hii mtoto wangu amepotea na inasemekana ameshafariki. Sasa mimi nahitaji mwanangu. Kama mwanangu asipopatikana, kichwa chako kitakuwa halali yangu.
Mzee Kibindo, mbona nashindwa kukuelewa? Unanigeuka? Hebu rejesha kumbukumbu zako nyuma. Wewe ndio ulioshika chungu na wewe ndio uliyetamka maneno ya kiapo juu ya mto Majini, alafu leo hii unakuja kwangu na kulumbula hayo maneno kweli? Na usichokifahamu, nilizungumza na mto Majini, na hii ni baada ya mke wa Mwarabu kupotea. Ameniambia kwamba wanahitajika wapotere watu watano. Sasa wamekwenda wawili tu, bado watatu. Haijulikani katika hao watatu waliobakira ni mimi ama wewe. Chunga sana ndimi yako.
Lakini Mwinyi, si kwa mtoto wangu mimi, bora ingekuwa watoto wengine basi, hata wa kwangu pia.
Kolo kutanta mantetele. Hicho ni kifungo ambacho unanifunga mimi. Nisikilize mzee Kibindo, huu ni utawala wangu na kila zama ina nabii wake. Sasa usianze kuniletea vitisho visivyokuwa na sababu juu ya utawala wangu.
Sikiliza Mwenye mkuu, kisu kimefika kwenye mfupa. Mimi namhitaji mwanangu tena akiwa hai, na kama nisipompata tutatafutana.
Mwinyimkuu, naona unaendelea kufurahi kulingana na haya matatizo yanayotokea katika kijiji chetu, na unajua kabisa kwamba haya matatizo yanasababishwa na wewe. Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Naomba uweze kuyadhibiti haya matatizo yasiendelee kutokea katika kijiji, kwa sababu mpaka sasa imeshakuwa gumzo. Watu wanafariki, watu wanapotea pasipo na kutegemea. Inafikia kipindi watu wazima wanakuja kuwa kama watoto kwa sababu yako. Mimi na wanakijiji tumechoka, na tunaomba hii tabia yako iwe mwisho, vinginevyo na hapo sisi tutakuhamisha katika hiki kijiji.
Lisemwalo lipo, na kama alipo basi liko njiani linakuja. Kijana, naona unanifuatilia sana nyendo zangu, na kipo ambacho unachokitafuta kutoka kwangu. Kila nikikuangalia katika macho yako, kuna mtu ambaye yuko nyuma yako ndio anakutia wewe kiburi. Labda nikuulize swali, unazijua ndoto unazoziota?
Hapana.
Hujui? Basi siku zako za kufa zinakaribia. Naomba unisikilize kwa umakini sana. Mimi huwezi kuniogopesha hata mara moja. Na kama kuna mtu yuko nyuma yako anakutia wewe kiburi na kuzungumza kile chochote kile unachojisikia kuzungumza, kitakuponza.
Usinitishe tena, nakwambia usinitishe kabisa. Umeona hii sura? Sio sura ya kuichezea, na mimi sio mtoto mdogo kama unavyonifikiria.
Oh. Vizuri sana. Farasi uliompanda wewe, mimi nimempanda mama yake.
Bwana Mayele,
Nimekuja hapa ili nishauri kitu. Mimi mtoto wangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha na inasemekana amefariki. Nimeenda kwa mwinyimkuu nikamweleza hii taarifa. Mwinyimkuu alichoniambia yeye hajui. Kwa hiyo nimepata na kutoa sana ndugu yangu. Naomba unishauri mimi nifanyeje sasa?
sasa mimi labda nizungumze kitu kimoja. Unajua, kwa umri wangu huu nilionao, kwa haya niliyoyaona, naweza nikasema kwamba yanatosha au bado nahitaji kujifunza. Lakini kwa hiki ambacho nyinyi mmekifanya, unategemea mimi nitakushauri nini au nizungumze nini? Kwa sababu yote nyinyi ndio mmesababisha. Hivi inawezekanaje binadamu ukale mkataba na majini eti lengo la kuinusuru kijiji? Ukuona njia nyingine ya kufanya au hamkuona jambo lolote la kufanya kwa umri mlionao? Ah, jamani, hebu hivi kweli sasa nazungumza nini hapa?
Lakini bwana Mayele, hili jambo hatukufanya kwa faida yetu, tulifanya kwa ajili ya faida ya kijiji. Lakini nashangaa sasa hivi limenigeuka, limekuwa kwangu.
Hata Mungu mwenyewe anasema jisaidie na mimi nitakusaidia, lakini nyinyi mmezidisha kujisaidia, yaani mpaka ikapitiliza. Sasa mimi labda nizungumze kitu, wewe na huyo ndugu yako ndio mnaweza mkajenga, wala sio mimi. Msiniingize bwana, mimi naomba nyumbani kwangu ondoka. Samahani, naomba nyumbani kwangu ondoka. Ondoka kwa sababu nisikilize, huwezi kuanzisha jambo ukashindwa kulimaliza, ni uongo. Na hata Mungu mwenyewe anapokupa mtihani anajua namna gani wa kuusolve. Kwa hiyo sasa wewe lia na Mungu wako au lia na wewe mwenye mkuu. Toka bwana nyumbani bwana.
Sasa unanifukuza tena na
Nimekwambiaje? Mimi siwezi kukusaidia kwa chochote. Toka nyumbani kwangu, toka. Ewa mzee, nenda bana.
Mpaka nikuvunjie heshima. Hii jamani. Yaani mshindwe kutafuta namna ya kufanya. Mnafanya upumbavu. Sasa nitaongea nini hapa? Zee zima alitumia akili. Vipi bwana?
Kama nilivyokuambia shemeji, ndio imeshakuwa hivyo yani. Yaani hapa nilipo nahisi kama nimechanganyikiwa hivi. Yaani imefika.
Sara! Sara! Ah! Anachokitafuta Mwinyimkuu ni anatafuta manyoya kwa kenge. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nitakwenda nyumbani kwake na mdogo wangu atamrudisha, na sio kumrudisha tu, atamrudisha akiwa hai.
Lakini shemeji, yule ni mtu hatari sana Mwinyimkuu. Natoka ingie kwenye huu utawala ndo amekuwa hatari mno. Yaani kama ndo mchawi basi ni gwiji. Mimi nakusihi shemeji yangu, usije ukaenda kuambia chochote kile, maana nahofia usalama wako.
Sara! Sara! Yeye ni mchawi, mimi ni jini. Kama hujui, mimi ni jini, tena ni jini la kutisha. Mimi ndiyo Makata, mimi ndo Subiani, mimi ndo Ndimu Mkata Shobo. Mimi nitamfuata na dada yangu atamrudisha. Na kuhusu huyo jini anayesumbua katika huo mto, mimi nitakwenda kumtoa na nitamchinja kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Hakuna kitakachonishinda.
Karibu kaka.
Asante. Nimekuja muda mrefu sana hapa. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko ndo narudi sasa hivi.
Aha. Vanessa yuko wapi?
Ah. Kwani hujamkuta pale?
Sasa mimi ningemkuta pale, mimi ningekuuliza. Sijamuona ndio maana nakuuliza Vanessa yuko wapi?
Vanessa mimi nimemwacha pale na alikuwa na hali mbaya sana. Na kwa hali ambayo alikuwa nayo pale, sio rahisi kutoka kwenda sehemu yoyote ile.
Kwa hiyo nataka kusema nini?
Mimi nashindwa hata kuelewa. Vanessa mimi nilimwacha pale kaka. Na ameniambia kwamba amekabwa na kiu. Na nimeingia ndani ilikuwa hamna hata maji, hata tone. Madafu yote ambayo unategemea kunywa yote yameisha. Ndo nikatoka nikamwambia subiri naenda kwa Roho Mwinyimkuu. Nimeenda kufuata maji ndo narudi hapa. Sasa nashangaa unaniambia kwamba pale hujamuona Vanessa.
Una akili kweli Kidawa wewe? Hayo maji yako wapi ambayo umeenda kuchukua? Yako wapi hayo maji?
Kaka, Mwinyimkuu naye hana hata maji.
Msicheze na akili yangu. Msitake kunichanganya akili yangu. Mimi mwenyewe ni mwendawazimu vile vile. Na huu mchezo ambao unaendelea tayari mimi nishaujua. Na Mwinyimkuu hawezi kufanya huu upumbavu. Nikakaa kimya nikamwangalia tu aiteketeze familia yangu wakati mimi nipo. Huu ni upumbavu. Na hili ambalo limetokea nitajua nafanyaje. Nimeshajua kila kitu. Wewe si umetoka kwa Mwinyimkuu? Nitajua mimi nafanya nini.
Mwanangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka tujadili. Wewe umepoteza mke na mimi nimepoteza mtoto, na hata sijui huko aliko ni mzima au amekufa. Na mbaya zaidi, baba yake akirudi, sijui hata nitamwambia nini.
Ni kweli mama, yaani hili tatizo hata mimi linazidi kunichanganya kila kukicha, lakini mimi nimeshawapa taarifa ndugu zake, yaani nimwambia kaka yake, lakini wasiwasi wangu mkubwa kabisa ni yeye namna alivyolipokea, na sidhani kama wataelewana yeye na Mwinyimkuu. Ameniahidi ataenda kwa Mwinyimkuu, lakini mama, wewe ni mtu mzima sasa hivi. Hivi unaonaje sasa ukawaita wazee wote wa kijiji hiki mkalijadili hili swala, huenda mkapata ufumbuzi.
Mwanangu, mimi ni mtu mzima kweli, lakini mimi ninavyoona ni kama wanashirikiana.
Sio rahisi. Mimi nakumbuka mama, haya yote yameanza kutokea baada tu ya utawala wa Mwinyimkuu. Na kama ungekuwa wanashirikiana au ungekuwa na haya mambo toka zamani, tungeyaona huko nyuma. Basi sawa, tufanye hilo haliwezekani. Kwa hiyo tunafanyaje sasa mama, ili kujikwamua na hili janga?
Siku zote mwanangu, kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Lili litakwisha tu, iwe kwa ubaya au kwa wema.
Karibu Champo. Nini hasa kilichokuleta?
Sina haja ya karibu yako. Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Namtaka mdogo wangu. Tena namtaka sasa hivi, kabla sijakufanya kitu ambacho kijiji kizima kitanichukia na kitashangaa kitendo ambacho nitakachokufanya wewe.
Champo, mimi sijamchukua dada yako na hata shemeji yako nishamueleza hilo kama mimi siko na mke wake, na chingine yeye ndio amelivunja hili agano, anajua kila kitu kinachoendelea. Sasa mimi kosa langu liko wapi hapa?
Awe kalivunja agano ama awe kalijenga, sicho kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa ni mdogo wangu tu, kwa usalama wa maisha yako. Namtaka mdogo wangu.
Wacha ya. Nisikilize nikwambie, mimi huwa sitishwi na wewe huna cha kunifanya. Hizo ni nyama tu kama nyama zingine, yaani ni sawasawa na kiasi kwenye sambusa.
Sara! Sara! Ah! Kila kitu kina thamani kwa wakati wake. Unaweza kuwa na fedha nyingi zikakusaidia kuzama katika bahari na kupoteza kabisa maisha, na unaweza kuwa na puto unaolizala wewe ndilo likakusaidia katika maji. Akili kichwani kwako. Nakupa siku ya leo tu, siku ya kesho hicho unachokihisi wewe mimi nashindwa kukifanya ndicho nitakachokiweza kwako.
Vipi ndugu yangu, mbona unizuia?
Mayele, wapi tena? Mbona ai?
Sipalo, huu sio muda wa masiara. Akili yangu haiko sawa sawa. Tafadhali naomba tusichanganyane. Usinishike sharubu. Naomba nipishe nipite.
Mayele, huu mchezo uhitaji hasira.
Kumbuka Mwarabu alivyokuwa anakuja kukuletea malalamiko yake, ulikuwa kipaumbele wa kuyasikiliza na kuyatangaza mitaani. Leo hii shilingi imepinduka, ili tukio limekukuta wewe, eh? Sasa nakuta kila mtu hapa unaipishana naye kwako anakuwa mbaya.
Ah, sasa hapa ndo naanza kukuelewa. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanaendelea wewe unayajua. Swala zima la dadangu kupotea wewe unalijua. Kwa hiyo unanikejeli, unanitoa akili, nionekane mimi chizi, si ndio manake? Lenu moja eh? Nakuuliza Chipalo, lenu moja? Kumbe
Mimi sina ninachokijua, ila huko unakokwenda mimi napafahamu na sidhani kama utafanikiwa.
Umevunja agano, na kama umevunja agano itabidi ulipe. Umekunywa maji bila idhini yangu, na kabla ya jua kuzama naelewa nini cha kufanya, na usipotekeleza hilo agano, nadhani adhabu yako naifahamu, utakufa.
Mwenye mkuu,
uliniambia nikitaka kuyajua mengi nije hapa nyumbani kwako, na leo nimekuja nyumbani kwako, sikuja kwa ajili ya jambo moja, nina mambo zaidi ya 11. Unajua sisi ni watu wazima, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kuifanya huwa unaangalia unafanya kwa ajili ya nini. Ndugu yangu yuko wapi? Na kuuliza wewe, ndugu yangu mimi yuko wapi? Kwa sababu nimefika mpaka nyumbani, lakini cha ajabu sikumkuta yeye wala Kidawa. Na Kidawa alivyokuja akanambia katoka nyumbani kwako. Kwa hiyo mwenye mkuu, naomba unijibu katika hili, mdogo wangu yuko wapi?
Mayele alimaarufu, nashindwa kuelewa nishike lipi, nishike la kujua ndugu yako alipo ama kutaka kujua mengi yaliyopo katika mji wangu.
Sina shida na hayo mengi tena, nahitaji damu yangu. Swala ambalo limenileta hapa ni kutaka kujua damu yangu iko wapi, na sio mengi.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi watu wengi wanapopotea katika hichi kijiji ukimbilia kule mtoni, basi hata wewe nenda huko mtoni, huenda ukakuta Maiti ya mdogo wako.
Semaje? Unasemaje? Na maana dada yangu amefariki. Dada yangu amekufa.
Sikiliza, naomba unisikilize kwa umakini sana. Sina maana kama mdogo wako amekufa, isipokuwa kimbilio la watu wengi wanapopotelewa na ndugu zao huwa wanakimbilia mtoni. Kwa hiyo hata wewe nenda kule mtoni, huenda ukamkuta ndugu yako.
Unasemaje? Haki ya Mungu mwenye mkuu katika hili. Kama kweli unamaanisha dada yangu amefariki, mimi na wewe haki ya Mungu hatutoelewana. Nitakufanyia kitu ambacho hutokuja kuamini katika maisha yako. Hata mimi pia ni mafia vile vile.
Ndugu yangu, mimi nina jambo niko naomba tujadili kidogo hapa. Nimeshindwa kulizungumza pale kwako kwa kumhofia mume wako.
Jambo gani hilo mpaka usiweze kuzungumza ndani kwangu mpaka tujazungumza huko?
Mazingira ya hapa kijijini mimi nadhani wewe unayafahamu vizuri. Unaona? Kile kinachoendelea hapa kijijini mumeo anakifahamu. Na mbaya zaidi, mimi mwenzio nilipoteza mtoto. Tangu alipoondoka mpaka leo naongea na wewe hapa hajarudi nyumbani. Na sijui yuko aliko, yuko hai au amekufa. Kwa ombi langu kwako, azungumze na mumeo kutokana na hii hali ambayo iko hapa kijijini. Yeye kama mwanaume hivi analichukuliaje hili swala? Yaani sasa hivi imekuwa ni swala moja tu, kupotea watoto, kupotea watu, kufa watu, yaani hata sababu za msingi hazieleweki. Na tuhuma zote anaangushiwa Mwinyimkuu. Umeona? Kutokana na utawala wake. Kwa hiyo inasemekana yeye anajua kila kitu kupitia hii. Ombi wangu ukazungumze naye aweze kukutana na mwanaume mwenzie, wakae wajadiliane kuhusu hii. Tunaumia sana kama wazazi. Ni hilo tu mamangu.
Dadangu, lakini si unajua vizuri wanaume zetu. Ni nadra sana umpate ukae naye akusikilize unachotaka kumwambia. Lakini kwa hili nitaenda kuzungumza naye. Nione ataniambiaje.
Basi sawa. Mimi nitashukuru sana ndugu yangu. Maana nimevurugwa, sielewi chochote hapo naponiona.
Lazima uvuruge. Kwa hiyo lazima uvuruge.
Yaani kwa kweli nimechoka sana.
Lazima.
Basi mimi niseme asante. Tutaonana wakati mwingine.
Si sawa, haina shida.
Pole kwa kukusumbua.
Wewe usijali. Karibu tena.
Haya, nashukuru sana.
Vanessa, hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Huku mtoni unajua kabisa watu wamekatazwa wasifike. Umekuja kufanya nini huku? Unatuacha wanakijiji kule tunakuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Hususan mimi kaka yako, unanitia pressure. Haya, nikikuuliza kilichokuleta huku ni kipi? Eh? Acha upumbavu Vanessa. Yaani kupotea kwako wewe kumezua maswali ya watu wengi sana pale kijijini. Kwa hiyo nakuomba Vanessa, please tuondoke twende nyumbani. Naomba mdogo wangu, kama unanisikiza mimi kama kaka yako, naomba utii amri. Sawa? Twende basi Vanessa.
Mume wangu, mimi kuna kitu nataka tuongee mimi na wewe
Kitu gani hicho na kinahusiana na nini?
kuhusiana na haya mambo yanayotokea hapa kijijini. Watoto wanapotea kila siku, watu wanakufa. Ukiwa wewe kama mwanamume, sijui unalichukuliaje hili?
Ya. Kwa hiyo mmeshindwa kuzungumzia hapa nyumbani, mkapelekana mabarabarani kuongelea huu ujinga. Nisikilize, usipende kubuguzi utulivu wa mtu aliyoamua kutulia, kwa sababu kwa kufanya hivyo kutakuletea hatari kubwa. Fata kilichokuleta kwenye ndoa. Na huwa sipendi mwanamke ambaye anapenda kufuatilia vitu ambavyo havimuhusu.
Basi nisamehe mume wangu, sikujua kama nitakapokuambia ile litakukwaza. Naomba unisamehe.
Mimi hujanikwaza, lakini sitaki ufuatilie kinachoendelea hapa kwenye kijiji, kwa sababu utapata madhara makubwa sana. Na Waswahili wanasema akakuru kubushishi na kavivu mutwe. Naomba uondoke.
Mwinyimkuu, na huyu ni nani?
Mwarabu. Mbona unaniuliza maswali ya kitoto? Kwani unaona wewe huyu ni nani? Na mtu akiwa katika mavazi haya anajulikana kama nani?
Hivi hebu nieleze, unafanya haya yote kwa malengo yapi?
Hebu eleza kilichokuleta, na usipende kuniuliza maswali ambayo majibu yake wewe unayajua.
Sawa, unalikumbuka hili vazi? Hili vazi mara ya mwisho amelivaa mke wangu, na nimelikuta huko mtoni. Bila shaka wewe unaujua mwili wa mke wangu uko wapi, na hicho ndicho kilichonileta hapa kwako. Nahitaji mwili wa mke wangu na si vinginevyo.
Naomba unisikilize. Hujui ni wakati gani ambao napitia juu ya hichi ambacho ulichokiona. Sasa naomba uondoke, kwa sababu maswali unayoniuliza majibu yake tayari nishawahi kukupatia. Naomba uondoke. Nafumba macho, nikifumbura nisukute.
Sawa, mimi naondoka, ila kaa ukijua kabisa ama zako ama zangu.
Kaka vipi? Mbona sikuelewi?
Kidawa, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Na leo ndo nimeamini katika kijiji hiki kweli uchawi upo dada yangu.
Kwani kimetokea nini huko?
Yaani huwezi amini dada yangu, nimefika mpaka mtoni kule, lakini cha ajabu nimemkuta Vanessa, ila nilivyotaka kumshika Vanessa akanipiga shot, kitu ambacho kimenistaajabisha sana. Sijawahi kumuona Vanessa akiwa katika hali kama ile. Mimi mwenyewe mpaka nimeshindwa kujua hii nini.
Ni manake Vanessa yuko wapi sasa kaka?
Nimemwacha kule kule mtoni, lakini mimi ninachokihisi yule sio Vanessa. Haki ya Mungu nakwambia, yule sio Vanessa. Lile litakuwa ni jini la mtoni. Vanessa hawezi kuwa na shoti tangu lini?
Ah, kaka. Kaka usubiri, wewe utakuwa umemfananisha. Huyo sio Vanessa. Vanessa sasa ameshapotea.
Mimi nisimjue ndugu yangu, nisimjue mdogo wangu nilizaliwa naye. Ni Vanessa ndo yule yule, lakini nahisi sio yeye, jini lile la mtoni.
Sasa kaka tutafanyaje sasa? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Da.
Mwinyimkuu, mbona unifuata mpaka huku? Kuna shida gani kwani?
Mwarabu, ile maiti uliyoichukua sio maiti ya mke wako. Naomba unipatie ile maiti haraka sana.
Unamaanisha nini?
Mwarabu, usitake kucheza na akili yangu. Naomba unipatie ile maiti haraka sana kabla damu yako haijatapakaa hapa kijijini.
Oh. Kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu, si ndio?
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Huna cha kunifanya, na kama una uwezo nacho fanya.
Oh. Mwarabu, hii ni pati gazeti. Naomba unipatie hiyo maiti kabla sijakuonyesha show.
Hivi mwenye mkuu, we ni nani kwanza? Na unataka nini? Kwa nini unapenda kusujudiwa wewe kama Mungu? Sasa nisikilize kwa makini. Nimekuja kwa mara nyingine. Ninachohitaji mtoto wangu. Na kama amekufa, basi hata maiti nipewe, ili mume wangu atakavyorudi aweze kuistiri.
Mama yangu, hivi kwa nini mnashindwa kunielewa? Nizungumze mara ngapi kama mimi siko na mtoto wako? Na kwa nini kila mtu anayepotea mimi ndo nakuwa kimbelembele? Ila sawa, naomba unipe siku ya leo, kesho uje kumchukua mwanao, maana kwangu nimeshakuwa bangusiro. Kila mtu anakuja kuniletea matatizo yake mimi. Pia naomba nikwambie, kwenye hili msinihukumu, kwa sababu sio kosa langu.
Liwe kosa lako, lisiwe kosa lako, ninachohitaji mimi ni mwanangu. Vinginevyo
Hili agano mbona limeshaanza kuwa gumu kwangu? Mbona huu mkataba umeshaanza kunielemea?
Kipenzi, mbona sikuelewi?
Una shida gani? Una shida gani? Mbona tangu umefika huko tu umejinamia? Una mawazo? Nini shida?
Mke wangu, akili yangu haiko sawa kabisa. Alafu ukizingatia mimi ndiye kaka niliyebaki. Naona kabisa dunia nzima inanielemea mimi. Kama unavyojua, nimempoteza mdogo wangu Vanessa. Na wadogo zangu ndo hawa hawa wawili. Lakini cha ajabu nilipofika mtoni nikamuona Vanessa. Ile mimi ni damu yangu. Hata kama mtaani watazungumza wanaoyajua wao, mimi ndo nina uchungu kama kaka. Nikasema hapana, hata kama mdogo wangu amefariki, lakini lazima nimwangalie, huyu ni mdogo wangu, namuona kabisa hivi. Nikamfuata Vanessa. Baada ya kumshika Vanessa, Vanessa alinipiga shoti hiyo, yaani mpaka nikaogopa. Najiuliza, Vanessa ile shoti kaitoa wapi? Mbona sio hali ya kawaida? Haya maisha yanakuwaje? Kwa nini huku kijijini tunafanyana upumbavu wa design hii? Mke wangu, hii hali inanichanganya sana. Mpaka sijui cha kufanya. Yaani akili yangu imefloat kabisa. Matilio naona kabisa yamejaa. Sijui nafanya nini.
Nikwambie kitu lakini baby, punguza kuwaza. Baadaye nitakwambia kitu kizuri na kila kitu kitakuwa sawa.
Unamaanisha nini?
Wewe twende kwanza tukapumzike, alafu baadaye nitakwambia. Hata usijali.
Lakini hilo jambo linahusu familia yangu.
Ndio, twende. Twende bana.
Bikinyanza,
Ndio.
nimeona nisilale nalo hili swala, na ndio maana nimeamua kuweka kikao cha dharura baina yangu mimi na wewe. Najua hufahamu kikao hichi kinahusu nini, lakini pia najua unafahamu kinahusu nini. Ujumbe ulionitumia kwa yule mtu umenifikia, ambaye ni mke wangu. Sasa basi, usipende kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu, kwa sababu huu ni mchezo na mchezo huu haukuhusu wewe. Ni Azam tu. Hii ni ligi ya Simba na Yanga.
Lakini mzee Kasisiko, hapo mimi kosa langu ni lipi? Nimefanya haya yote ni kutokana na hii hali inayoendelea hapa kijijini, na ndio maana nilizungumza na mwanamke mwenzangu nikategemea atakuja kukuambia kama alivyokuambia, kwa sababu wewe ni mtu mzima mwenzangu na pia ni mwanaume hapa kijijini, tunakutegemea. Sasa sijajua mwenzangu hili unalichukuliaje?
Liwe kosa lako lisiwe kosa lako, mimi hainihusu. Na ukiendelea kukaidi na kuwa mbishi ukabishana na mimi, itakugharimu. Lakini pia nakukaribisha katika huu mchezo. Njoo tucheze.
Nihaneye na kakuru kubushishi na kavimva mutwe. Karibu tucheze.
Mimi naona hawa wanataka kumshika sharubu babu. Hata hawa wanamuziki wa vizazi vya zamani hawa wanaimbaga, wanachezea sharubu za babu, kwa sababu ukikaa kimya wanakuchokonoa chokonoa uzungumze, alafu uje uonekane ni mbaya. Sijawahi kufikiria katika maisha yangu yote kama mimi nitakuja kupotelewa na familia yangu. Tena kitu ambacho kinanisikitisha sana, watu unacheka nao vizuri tu, lakini baadaye wanakuja wanakugeuka, wanafanya maamuzi wanaoyajua wao. Huu sio binadamu Cheusi. Tunaishi maisha haya mpaka lini? Yaani tuishi kwa kumnyenyekea mtu? Hii inawezekanaje? Basi kama haya mambo yameshindikana, tuambieni, itisheni kikao katika kijiji, jamani kuna 1, 2, 3, ili tuelewe tuishi vipi, tusikiuke masharti. Angalau kila kukicha asipotee, mara kapotea huyu, mara kapotea huyu, mara kafa huyu. Haya mambo yanachanganya Cheusi. Au wewe ndugu yangu, hili swala wewe unalionaje?
Ndugu yangu, maisha ambayo tunaishi katika kijiji hiki ni changamoto kubwa sana. Yaani vitu ambavyo unaweza kukutana navyo aisee ni mtihani. Mimi binafsi yangu nimekaa nimewaza, bora nihame, labda naweza nikanusuru maisha yangu, maana changamoto ninazokutana nazo kwenye kijiji hiki.
Mimi sitaki hata kuzungumza kwa sababu nitazungumza mengi nitaonekana mie mbaya. Lakini hayo maamuzi ambayo unataka kuyafanya wewe sio maamuzi sahihi. Kwa sababu tatizo linapotokea hautakiwi ulikimbie tatizo, bwana Cheusi. Tatizo inabidi ukabiliane nalo na wala sio kulikimbia. Wewe ita wazee, zungumza nao. Hata mimi jambo langu nikisema nizungumze hapa utasikitika sana, lakini yaliyonikuta mimi ni makubwa. Alafu mbaya zaidi nimepoteza ndugu yangu, damu yangu. Si bora wewe kidogo umeona tu mazingira ya ovyo ovyo. Mimi mdogo wangu amepotea. Amepotea kabisa. Na mbaya zaidi mtu unaenda mpaka mtoni unamkuta mtu wakati watu washazika. Utajifikiriaje hata kama ungekuwa ni wewe? Acha bwana. Sisi tuendelee tu kupambana na haya maisha, lakini kuna siku sisi ni binadamu tuna nyongo, tutakuja kuchoka, na tukichoka tutaamua kufa na mtu, unakufa hata na Mwinyi tu.
Ndugu yangu Mahele, wazo ulonipa sio sahihi. Kusema tuwafate wazee tuongee nao kuhusu hili swala, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kumbuka hao wazee wenyewe wao ndo wameshiriki kwenye hili swala mpaka sisi leo hii tunapata tabu.
Sasa sisi kama nguvu kazi ya taifa, manake ndio vijana ambao tunategemewa hapa kijijini. Unafikiri ni maamuzi gani ambayo tutayafanya, alafu yale maamuzi yatakuja kuleta faida kwa wanakijiji, ili kusudi tuwe dhamana, kwa sababu wazee ndo wanga, lakini kuna wajawazito wanatutegemea sisi kama vijana. Kuna wazee wenyewe wale ambao hawajui chochote wanatutegemea sisi kama vijana, nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunapokaa kimya na kuendelea kukubaliana na ujinga, tunazidi kupoteza. Una wazo gani ambalo unaweza ukalizungumza wewe likaniingia katika akili yangu, alafu mimi kama ndugu yako nikalifanyia kazi? Kwa sababu mimi siogopi kuzungumza nao kweli. Mimi uzuri na wachana live, hata kama wakikasirika, lakini nishaongea ukweli.
Mimi ninachokiona ndugu yangu hapa, tudili na mwenye mkuu, maana yeye ndo chanzo cha matatizo yote. Ikiwezekana kama tukifa tufe wote na huyo mzee. Ili
Sasa wewe umenipa wazo. Wewe umenipa wazo ambalo mimi ngoja nikalifikirie vizuri katika akili yangu, alafu maamuzi ambayo nitakuja nayo kwako mimi nafikiri hayawezi kuwa mabaya. Au unaonaje bwana Cheusi?
sawa, nenda kafikiria, ila ili swala inabidi tuwe serious. Tukilipuka na ule mzee mmoja, najua hata kama tukifa wengine watasalimika.
Utaanza naye wewe mzee. Fresh.
Kasisiko, Lawama zimekuwa kubwa sana dhidi yangu juu ya haya yanayoendelea hapa kijijini. Imefikia wakati naonekana si kiongozi. Matatizo yamekuwa mengi sana. Hebu jaribuni basi kuregeza. Kwa nini inakuwa hivi? Inapoelekea hili agano na huu mkataba tuliowekeana, nitakuja kuushindwa.
Mwenye mkuu, unatakiwa ufate mkataba unavyosema na makubaliano tuliyoingia sisi na wewe. Sikuja hapa kwa ajili ya kujadili huu upuuzi wako. Nadhani umenielewa.
Sawa unavyosema, lakini hata nyinyi mpo nje ya mkataba unavyosema, na hili joo mlilonivesha sio saizi yangu. Itafikia wakati nitashindwa. Jaribuni basi kulegeza. Kwa nini inakuwa hivi?
Nakusihi na narudia tena, fata makubaliano tuliyopeana na si vinginevyo. Tambua hicho unachotaka kukifanya, unaharibu maisha ya watu. Na kingine, nakuasa, fata kile ambacho unatakiwa kufata. Ukifanya hivi ambavyo unataka kufanya, itakugharimu maisha yako.